Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuingia katika maandiko. Kitabu chetu ni Luka, tunaingia pale 12 na tutaanza mstari wa 24. Hapo ndipo kwenye chanzo cha ujumbe wetu leo, na kama tuko tayari tusomewe na Baba.
Luka 12 kuanzia mstari wa 4 unasema,
24.
14 mstari wa 24 unasema, watafakarini kunguru ya kwamba wapandi wala wavuni, hawana ghala wala uchanga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Na yupi kwenu ambaye akisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hamuwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine?
Sawa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu wa leo uko mahali hapo ya kwamba tukatafakari kunguru. Kunguru ni mnyama ambaye yeye hata alikosa thamani machoni kwa Bwana, ingawaje ni kiumbe kinaumbwa kikae katika ulimwengu huu, lakini kuna mahali kilikoswa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema yeye hula na kusaza wakati akiwa hana shamba, havuni, hana gala, hana uchaga, lakini yeye hula hata kusaza. Na sisi ni bora zaidi, lakini hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ni yupi kwenu ambaye anaweza kujisumbua kiasi cha kujiongeza kimo hata kwa mkono mmoja? Haleluya. Basi ikiwa kwetu hakuna anayeyaweza hayo yaliyo madogo, je, yaliyo makubwa tutayafikiaje? Haleluya. Ni neno hili mchana wa leo linataka kutufundisha nini? Linataka kutufundisha ya kwamba sisi ni bora kuliko ndege. Sisi ni wathamani kuliko wale wanyama wa msituni ama wanaoruka. Lakini hao huwa na hekima na maarifa zaidi kushinda wewe uliye wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa thamani sana, maana hata Biblia inasema ya kwamba uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu, kumaanisha wewe ni bora, maana wewe uko karibu na Mungu kuliko ndege ama mnyama aina yoyote. Maana ndege ama mnyama wa aina yoyote wameitwa hayawani, ni wanyama wasiojielewa, ni wanyama wasio mwelekeo. Lakini sisi tumeumbwa kwa mfano wake ili tuwe na ufahamu zaidi na ubora kiasi cha kuufikiria ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tumekuwa hatuna maarifa zaidi kuliko hata huyu ndege. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hujihangaisha mchana kutwa, hukimbia mbio za kiwango kisichowezekana. Tunatafuta kwa bidii zetu, tunatafuta kwa hekima zetu, hatuenendi katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia tena tukisoma Methali 3 kuanzia 5, anasema mtumainie Mungu, wala si kwa akili zako wewe mwenyewe, ila tukamtumainie yeye kwa kila kitu. Lakini sisi tunasahau kumtumainia Bwana. Tunaamka tunaenda mbio tu, tunakimbia kimbia kiasi cha kwamba hata hatujui tunaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Leo neno hili linatufundisha ya kwamba tukarudi katika utambuzi wa kiungu. Yeye ndege, ufahamu wa ndege. Ndege kuna kitu ambacho alishikililia. Ndege huamka saa 9 za usiku. Ndege akaanza kumshukuru Mungu. Ndege akaanza kuikabidhi siku anayoiendea mikononi mwa Mungu. Ndege humtanguliza Mungu kwa kila kitu.
Haleluya. Saa 9 ndege anaamka akianza kulia, akifanya chechere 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 chechere. Sisi tunasema ni wakati kumekucha, tunavuta manguo yetu, tunatoka mbio, hatuwezi hata kunena kitu juu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kumwambia Bwana asante kwa maana umetuamsha. Hatumwambii Bwana tutangulie tunakoenda, maana wewe ndiye unayekujua. Tunatafuta kazi, hatumtangulizi Mungu. Ukamwambia Bwana pita mbele yangu, nenda, nenda ukaniongoze mahali ninapoenda. Ninaamka, ninafutafuta, labda hata nimechelewa, maji ya kuoga hata nitayakosa, nitachukua maji tu kuondoa utandu kwa uso na kuvaa na kuanza mbio. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda nikijipeleka kwa akili zangu, ninaenda nikijipeleka kwa ufahamu wangu, ninaenda kwa nguvu zangu, na wala sijamtanguliza anayehitajika. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda kwa akili zangu, nimeenda kwa ufahamu wangu, nimejiendea mwenyewe na wala sijamkabidhi anayehitajika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndege wa angani hawezi kulifanya hiyo. Yeye huamka mapema kabla ya masaa yake, anamwambia Bwana nitangulie, Bwana ninakoenda niwezeshe, Jehova nilinde na aina yoyote ya hatari, Baba niongoze, nitakula wapi? Haleluya. Naye Mungu humtayarisha bonde lililojaa mchele, akifika mahali pale ni kuinamisha, anakula. Shamba la ekari 10, yeye ndege mmoja atamaliza. Anafanya nini? Halo, hamalizi, sio? Anafanya nini? Anabakisha, kwa maana amekula, ameshiba, amesaza. Biblia inasema anakula na kusaza. Kwa sababu gani? Ametanguliza mtu anayemwandalia hoja ya moyo wake. Je, mimi na wewe tunapoamka usubuhi humtanguliza Mungu kwa hoja za mioyo yetu? Je, ninapotoka kuelekea kibaruani humwambia Mungu nilinde na yule hadui? Haleluya. Tunaenda, tunakula chakula cha taabu, tunalala usiku wa manane, tunaamka na mapema. Tusipojielewa tunafanya nini? Mtangulize Mungu kwa njia zako zote. Biblia inasema ya kwamba mtegemee Mungu kwa kila kitu chako, usizitegemee akili zako wewe mwenyewe. Haleluya. Akili yako inaweza kukuongoza tofauti na Mungu. Akili yako inaweza kukuongoza kutenda mabaya. Akili yako inakuongoza kuchelewa. Akili yako inakwambia wania, harakisha. Haleluya. Tujifundishe kumtafuta Mungu. Tujifundishe kumtanguliza Mungu kwa njia zetu. Tumtangulize Mungu kwa kila hatua unayoipiga. Usiende kwa hatua zako wewe mwenyewe. Kwa maana ndege yeye ni wa makini sana, hapendi kuipoteza hata dakika moja katika kumwabudu Mungu. Wewe unasema unasikia ndege huyo, wasikia kumekucha, amka amka amka, twende tuanze safari. Wamsikia yeye ameamka kabla ya wakati wake na anamwabudu Mungu. Wewe ndio amekuamsha, unaamka na kuchukua masuruale ukivaa, madera unajivisha, unaanza safari. Hata umwambii Bwana asante, nitangulie, nifunike, nilinde. Wewe unakimbia na unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tumtegemee Bwana kwa kila kitu. Anasema ikiwa una uwezo, ni nani aliye anaweza kujiongeza urefu wa kimo chake tu hata kwa mkono mmoja? Ni nani? Hata ukucha wa mguu wako uking'oka sahihi umemaka, maana ni maumivu na uchungu ndiyo yatakayokuwa kwa kidole, lakini huwezi kuchukua na kuregesha. Biblia inasema kama hatuwezi kuyafanya yaliyo madogo namna hiyo, je, hizi mbio tutazikamilisha? Haleluya. Tutazikamilisha?
Tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Siku hizi hatuabudu Mungu, wengine tunaabudu kazi, tunaabudu waume, tunaabudu watoto, tunaabudu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwanangu amesema nisiende kanisani. Hiyo nimeshikililia. Bwanangu amenikataza kwenda kanisani, na nikienda atakuja kunipiga. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu na mume, nani kilicho bora? Ukiwa umemtanguliza Mungu katika kuamka kwako, basi huyo Mungu atamtembelea hata huyo mume wako, hatamkataza. Pigie Yesu makofi mazuri. Hatamzuia, maana Mungu mwenyewe atamtembelea, amwambie acha mtumishi wangu akanitumikie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa umeamka na hani, Mungu hayuko hapo. Mungu hayuko mo ndani ya hani, hayuko. Ndio maana anakwambia leo hutaenda kanisani, nawe utasema ndio sitaenda mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hamkumtanguliza Mungu, umetanguliza yaliyo ya mwili, na kama umetanguliza yaliyo ya mwili, basi Yesu hayuko. Haleluya. Tujitahidi kutanguliza Mungu kwa kila jambo. Anasema nitafuteni madamu napatikana, niiteni madamu ni karibu, bisheni nami nitaitika. Haleluya. Mungu yuko nasi, ni lazima tumtegemee yeye. Maana nimeanza kusema ya kwamba ndege ni hayawani, lakini mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ni lazima tukae katika njia za uungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtoto wa Nelson Baraza. Haleluya. Atakayeniona huko nje atanifananisha na nani? Na Nelson Baraza aliye baba yangu. Nikichukua upande mwingine tambua amefanana na mamake Judy, umemuona yuko vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanana na wale walionizaa. Haleluya. Kwa hivyo ikiwa tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, ni lazima tufanane na Mungu wetu. Tabia, mienendo, tufanane naye. Tusiimbe hapa tukisema tumebadilishwa tunafanana naye, lakini tunafanana naye tukiwa tunarukaruka, lakini ndani ya mioyo yetu tuko mbali na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kufanana naye, tuenende katika mapenzi yake. Ndege wa angani hawahangaiki jamani. Ndege wa angani hawababaiki, hawaendi mbio zile tunazozienda sisi, lakini wanakula, wanasaza, wanapata hoja za mioyo yao, wanapata matamanio yao. Ni lazima tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tubadilike. Tukirudi tena hapo hapo, tunasoma hiyo hiyo tena 11, Luka tena 11, bado inatuambia hivyo hivyo. 11 11.
Luka 11 mstari wa
11.
Inasema, maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanae akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hawa muombao?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu wa mbinguni anajua sisi wanadamu si wazuri, lakini watoto wetu hawatuombi samaki tukawapa nyoka, kwa kuwa tuna roho mbaya. Wala hawatuombi mikate tukawaokotea mawe tukawapa, wala hawaombi yai tukawapa nge, bali huwapatia vilivyo bora. Je, Baba yetu wa mbinguni yeye si zaidi kutupa sisi vilivyo bora? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima tukakae katika upendo wake. Tunapokaa katika upendo wake tutakula vyote. Maana kila akaaye katika upendo wake basi huyafikiria yote hata yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yakiwa juu yeye atainamisha kwa sababu ya wewe uliye mfupi ufanye nini?
Upate. Lakini ukiwa haukai katika upendo, basi hata yaliyo mafupi yataongezwa juu ili ukose kuyapata. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuenende katika njia zinazopendeza Mungu. Mpendwa, tangulize Mungu kwa kila kitu chako. Usifanye kwa uweza na nguvu zako. Mtangulize Mungu. Mwambie Bwana, ninakihitaji hiki, nitangulie ili nikifikie. Haleluya. Kuna methali moja ambayo hiyo ilizungumzwa nikasikia imenibariki sana, ambayo ni ya kusarenda. Wakati unaposarenda, basi Mungu anachukua nafasi. Ukikimbia na kufika mwisho, jiachilie Mungu achukue nafasi. Haleluya. Wakati unaachilia Mungu, Mungu anachukua nafasi. Methali hiyo ilikuwa ikisema, katika msitu kulikuwa na swara aliyekuwa na uchungu wa kujifungua mtoto. Lakini alipotazama msitu ukawa umewaka moto, msitu unawaka moto, akafikiria atakimbilia katika bwawa la maji ili roho yake ikatulie. Haleluya. Lakini alipofika katika lile bwawa la maji, akakumbuka kwamba ndani ya lile bwawa kuna mamba. Akasema siwezi kuingia katika hili bwawa la maji maana mna mamba. Haleluya. Akageuka kuangalia upande wa msitu, upande mwingine kuangalia, akapata kuna muwindaji ameweka uta wake tayari na mshale ili amdunge. Bwana Yesu asifiwe. Alipoangalia upande mwingine akakuta kuna simba, naye amejitayarisha kumrukia swara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Swara akasema, hapa siwezi fanya chochote, cha kufanya ni nisimame tu. Bwana, angalia wewe, vile mapenzi yako unavyotaka yatimie. Swara alisimama pale. Muda usiokuwa mrefu kulianguka ngurumo za radi, ngurumo za radi na mvua. Yule muwindaji akaachilia mshale. Aliyoachilia mshale, mshale ukaja ukampita swara, ukaenda ukamdunga simba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simba alipopatwa na mshale akasikia machungu zaidi, akamwacha swara, akaanza kukimbizana na muwindaji. Mvua nayo imenyesha kubwa, ikazima moto wa ule msitu. Nani alipata amani? Jipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Alifika mahali amechanganyikiwa. Umekimbia mpendwa, umefika mahali, umefika mwisho. Surrender. Mwambie Bwana, chukua nafasi. Niliomba sana, nililia sana, lakini halijatimia. Sasa ni wewe, chukua nafasi. Mungu ataachilia mvua na radi kubwa, itapiga na kupasua maadui wako, nawe utapata kupumzika maishani mwako. Haleluya. Swara angejaribu kujikimbiza, kujilinda mwenyewe, hangeweza. Maana cha rahisi ilikuwa ni ndani ya huo mto, na humo kwa mto kuna mamba anamngoja. Haleluya. Tunawindwa wapendwa, pande zote. Aliyeitwa na jina la Kristo yuko katika hali ya hatari. Huwindwa sana. Kila adui husimama kwa kupigana nawe. Je, wewe unajilindaje? Je, siku yako umempa Bwana? Je, hoja za moyo wako umempa yeye? Hatua zako umempa yeye? Haleluya. Nimesema saa nyingine tunategemea vitu ambavyo havihusiki katika maisha yetu. Lakini tunapomtegemea Bwana, mpendwa, hatutakuwa kwa mahangaiko. Nimesema tunahangaika usiku mchana kutwa. Unaanza saa 10 usiku mbio mpaka saa 6 za usiku, hakuna kitu. Kweli urongo? Haleluya. Unang'ang'ana. Tujaribu kumpa Bwana kila kitu chetu, hoja za mioyo yetu. Mwambie Bwana, maisha yangu ni wewe.
Kazi ile ninayofanya ni wewe, kula na kunywa kwangu ni wewe, renti ya nyumba ninayoishi ni wewe, Mungu kuishi maisha mazuri ni wewe, kukaa jinsi nilivyo ni wewe, na kama inakupendeza nikae hivi, basi acha niishi hivyo. Kwa maana nikiaibika mimi ninayekutumikia, umeaibika wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu anapotembea kiatu kimepasuka, ni nani anayedhalilika? Kwa sababu mahadui na wanadamu wataulizana, yuko wapi Mungu wake? Kila siku maombi, kila siku maombi, kila siku kelele, yuko wapi Mungu wake? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hapendi kudhalilishwa. Na kwa sababu hapendi kudhalilishwa, na wewe umemwambia sasa hii ni yako, utaangalia wewe vile unavyotaka, yeye anachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua nafasi mpendwa. Na akichukua nafasi, si mwanadamu yeye kuwa atachukua nafasi ya hovyo hovyo, anakupa nafasi ya kiwango mpaka kila mmoja akikuona ajue kweli hapa Mungu yuko. Haleluya. Maana yeye si mwanadamu. Haleluya. Kuna neno hapa ambalo huwa linanitia moyo sana. Linasema amngojaye Bwana atapewa nguvu mpya. Tusome Isaya 40:31.
Isaya 40 mstari 31 unasema, bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala watachoka, watakwenda kwa miguu wala watazimia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni watu ambao wamemtumainia Bwana, watu ambao wameacha maisha yao kwa Mungu, watu ambao kila kitu wamemtegemea yeye. Bwana anasema, na hali wao wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya, watapaa kwa mabawa kama tai, bali watatembea mbio na hawatachoka, wataenda kwa miguu na hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Maana hao wanamngoja Bwana, naye Bwana hatawaacha waelemewe. Haleluya. Watu watauliza, umepaa vipi? Umepitaje hapa? Kuna mitego mchawi anaweza kukutegea, maadui zako wanaweza kukuchimbia mashimo, kila vituko wanaweza kukufanyia, lakini muda wakakupata wewe umeruka mahali pale na umeingia upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Watajiuliza, haleluya, umepitaje hapa? Bwana amekupa mabawa, Bwana amekurukisha, Bwana amekutoa katika hiyo mitego. Haleluya. Kwa sababu wewe umemngoja Bwana. Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema wakati uko na unamngoja Bwana, utakimbia na hautachoka, utatembea na miguu mpendwa na hautazimia, kwa maana uko na Bwana. Haleluya. Yeye ni kinga yako, yeye ni msaidizi wako, yeye ni mtetezi wako. Ni wewe kusimama katika yeye. Haleluya. Unalala saa 9 za usiku ndio umemaliza kazi ile ya Kaisari, imekwisha saa 9. Unaweka kichwa ukifanya nywi, jimbi linawika hilo. Saa 10, saa 10 unaamka. Kule unatakikana saa 10 kasoro, we umeamka saa 10, utaomba? Haleluya. Unatakikana mahali huko saa 10 na hapa umeamka saa 10 kasoro. Dakika ngapi utanena na Mungu? Nimesema huwa tunaogea vikombeni saa nyingine, si ni kweli? Kama hakuna mtu anayeogea kikombeni hapa niambie. Kunaye? Kama we huogei kikombeni inua mkono. Inua mkono kama huogei kikombeni.
Tunaogea vikombeni. Unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Muda hakuna. Muda ni mchache, muda haukutoshi. Haleluya. Jitafutie wakati na Bwana. Neno la leo linakwambia jitafutie wakati na Bwana. Wakati utakapokuwa na muda mzuri na Mungu, hautang'ang'ana mpendwa, hautaenda mbio mpendwa. Unapojitafutia muda na Bwana, kila kitu kitakuwa sawa. Mambo yako, hata ndoa yako itakuwa salama, kwa maana utakuwa unajua kuikabidhi mbele za Mungu. Utakuwa unajua kumwombea huyo ndugu. Utakuwa unajua kuikabidhi familia mikononi mwa Mungu. Una muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na muda na Mungu. Anasema ya kwamba huyu ndege wa angani hana shamba, havuni. Hujamuona mbeba gunia anaenda kuvuna. Haleluya. Wala hana gala ya kuweka store, wala hakuna uchaga wa kuweka akiba. Lakini kwa siku hakosi riski. Kila siku riski anapata. Lakini sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tunaweza kulala na njaa hata siku tatu, na sio kuwa ati tumefunga. Ni ile kufunga ya lazima, tumelazimishwa na njaa. Haleluya. Siku tatu unatamani riski lakini hupati. Umefungishwa lazima, hakuna. Tunakimbia mbio kila siku, kikiti kikiti kila siku. Lakini hata nikiombwa ni nino deni ya 500, na kila siku siku 30 niko mbio njiani, lakini nikija kiombwa deni la 500 nitaangalia ukutani. Kwa sababu gani? Sina. Naenda mbio lakini hakuna. Ni kwa sababu nakimbia mbio zangu mimi mwenyewe. Ninaenda kwa nguvu zangu, ninaenda kwa maarifa yangu, natumia akili yangu mimi mwenyewe. Lakini wakati nitakapo sarenda na kumwambia Mungu chukua nafasi, hata ukija nitaka 10,000 nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zitakuwa ziko. Bwana ananiwezesha, ninaenda kwa muda unaofaa na ninapata. Haleluya. Nataka tuingie mahali pamoja kidogo tu, kwa sababu ni neno. Hawa wapendwa, kuna wapendwa ambao hao wapendwa hao wanajali Mungu wao vya ajabu. Wakati inafika saa 7 mwadhini Allahu Akbar, hata kama mlolongo kama hivi dukani, anasema hebu songeni, funge. Anafunga duka, anaingia mahali kwa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda wapi? Anaenda kuabudu Mungu wake, na atalifunga duka na aende, na wateja hawataondoka, watagandishwa pale na huyo Mungu wake, watagandishwa pale mpaka amalize kipindi chake cha maombi na arudi aje afungue duka na wateja waanze kuuziwa na waondoke. Haleluya. Lakini mimi kwa hoteli yangu Jumapili ndio wateja wanajaa kinoma. Siwezi kwenda kanisani hiyo Jumapili, maana hiyo Jumapili ndio ina biashara. Ninataka kumuona Mungu, nitamuonea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu nitamuonea wapi? Ikiwa siwezi kuacha kufanya kitu kidogo, nitatafuta makubwa, nitayaweza wapi? Kama kufunga hoteli yangu niende kumtukuza Mungu siwezi. Mara ni hata sina customer mimi, hata sijui walienda wapi. Nikifungua basi tangu asubuhi mpaka jioni nauza 200 tu. Kuna siku hautauza kabisa hata hiyo 200, kwa sababu umeithamini hiyo biashara kuliko kumthamini Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Funga kazi yako, nenda ukamwabudu Mungu. Ukitoka kumaliza kumwabudu Mungu, ukija amewapiga foleni hivi, kwa sababu umemtanguliza yeye. Mtangulize, na ukirudi wamepigana foleni, wanakungojea mpaka wanakuuliza, madam ulikuwa wapi?
Tangu kitambo niko hapa nimekaa na kungoja. Hebu nisuke haraka. Mimi nilikuwa na kungojea wewe na ni mlolongo Beti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unasema hiyo Jumapili ndio kumejaa, kuko hivi, nitaondokaje sasa? Mungu na mwanadamu. Shetani hukujaribu kupitia udhaifu wako wewe. Huo udhaifu ulio nao ndio Mungu hukujaribu kupitia huo udhaifu. Maana udhaifu wako ni kutafuta pesa na wala sio Mungu. Naye anakuja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema wale wamngojao atawapa nguvu mpya, watapata mabawa pia, watapaa kama tai, watakimbia na hawatachoka, watakwenda kwa miguu na hawatazimia, maana kunaye Mungu ambaye anawapigania. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Hesabu 23 kuanzia pale 19. 19 mpaka 20 tu.
Hesabu 23 kuanzia 19 inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiliza. Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Alisema wanaomngoja Bwana watapewa nguvu mpya. Anasema katika kitabu cha Hesabu 23 kuanzia 19, anasema yeye si mwanadamu hata anene uongo. Ikiwa alikuahidi kwamba kutatendeka jambo kwako, basi wewe ni kukaa katika uvumilivu, yeye atatenda. Na wala yeye si mwanadamu hata ajiutie uamuzi aliyoufanya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Alisema atakubariki, na yeye si mwanadamu hata ajutie hilo. Ni yeye atabariki, maana kama amesema atatenda, lazima atatenda. Amepewa kubariki, yeye atakubariki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Mnapata kitu kisha? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujifundishe kumtafuta Mungu. Amka asubuhi na mapema, muite Mungu wako, mkabidhi hoja za moyo wako, mtangulize kwa kila hatua unayoiendea, mtangulize kwa matamanio yako yote. Mwambie Bwana, natoka naenda kujihangaisha kutafuta tu na sijui nitapata wapi. Bwana niongoze, ni wapi umenipangia riziki ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema yeye sio mwanadamu hata awe alikuahidi uongo. Alisema nitawapa mkate wenu wa siku. Ile sala ya kwenye Biblia inasemaje? Tupe leo riziki yetu ya siku. Yeye kila siku ana riziki ya siku kwa ajili yako. Yeye kila siku ana riziki kwa ajili yako wewe. Lakini tunasemaje? Ninakimbia mbio. Kila siku mbio. Tumtafute Mungu katika kweli, katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na tujue wakati, tumpangie Bwana wakati wake. Bwana ukimwahidi kwamba mimi nitakuwa nikija kanisani, basi kila siku ukifika anaangalia kwa kiti chako. Bwana Yesu asifiwe. Na siku kama haujakikalia hicho kiti, atakutafuta kule uliko. Huenda ikawa labda uko Makadara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yeye anakuchukua wewe ni wa thamani zaidi. Ikiwa ulimwahidi ya kwamba kila saa 4 nitakuwa nikipiga magoti hapa nikikuita, ikifika saa 4 yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na akija akikukosa mpendwa, yeye anakutafuta, kwa maana wewe ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Anakutafuta na atakuzungukia akupate. Akikupata hata kumbe umeacha ile ahadi, unafanya kazi ya Kaisari na ile ahadi yetu umeiacha. Yeye hasikii vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Labda akupate huko Makadara, na akikupata pale atakushughulikia tena vya ajabu, ili uondoke pale urudi katika ahadi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tujipe wakati na Mungu. Watu husema unaabudu Mungu miaka yote na Mungu yuko wapi? Mungu yuko. Aliye hajui hajui, lakini wapendwa, Mungu yuko. Na Mungu anajibu, Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anatenda. Ni wewe tu utamchukuaje? Tumekosa zaburi. Tumekosa zaburi. Na kwa sababu tumekosa zaburi, ndio tunakaa katika mahangaiko. Tunakaa katika mateso. Fedheha zimetujaa. Tunakimbia mbio bila mipango. Tunaenenda bila kujielewa. Haleluya. Tenga wakati wako na Bwana. Kuanzia leo, kama ulikuwa hujalifanya hilo, tenga wakati wako na Mungu. Umwambie Mungu, kila saa 12 jioni nitakuwa hapa na nitakuwa ninakuita wewe kwa sababu ya kadhaa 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 kadhaa. Haleluya. Na ikifika hiyo saa yuko hapo. Nimesema anajua Beatrice kila Jumapili yuko kwa kile kiti pale. Na sasa akija pale akinikosa huwa ananitafuta. Mimi nafurahia kwa hilo. Huwa ananitafuta. Na akinipata labda nimekosa budi, imekuwa nimejaribu lakini imeshindikana. Lakini ikiwa kuna nafasi ya uwezekano, basi ningekuwa mahali pale kila Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni ahadi yangu na Mungu wangu. Na nikiwa pale, nikitoka pale, huwa kuna mabadiliko fulani ndani ya moyo wangu ama ndani ya mwili wangu. Anasema yeye hatalivunja agano pamoja na mtumishi wake. Agano aliloagana na mtumishi wake hatalivunja. Na wewe uliyekula maagano na yeye, basi wewe hatalivunja agano alilokuahidi. Kama alisema lazima ujenge, utajenga mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama alisema mpaka ujenge, zingatia hilo, maana ni lazima ufikie wakati wa kujenga. Na kama alisema atakubariki na kampuni, hata usihangaike. Mwambie Bwana, hata kama itachukua muda, lakini najua itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni muda gani, lakini hilo anasema yeye si mwanadamu hata anene uongo, wala yeye si mwanadamu hata ajutie ahadi aliyokuahidi. Kama alisema, basi yeye atatenda. Mimi ninachukua mzigo kila siku kwa sababu Bwana alinena akasema ni lazima tutoke hapa na tukajenge madhabahu ya kudumu. Na mimi kila siku humkumbusha Mungu, nikamwambia ulisema, na mimi ninasimama mpaka siku moja uje utimize. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tusimame katika zaburi. Uvumilivu, kukaa katika uvumilivu. Kwa maana anasema katika kitabu chake cha Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia mstari wa 10 pale kuendelea chini, anasema kwa sababu umekuwa na uvumilivu wa neno langu, nami nitakutoa haraka uharibifu wa nchi ulio tayari kuujilia ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepata baba, unaweza kuwasomea kidogo.
Ufunuo 3 kuanzia 10 inasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa Iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
Amina.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa taji yako.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika uvumilivu wa neno la Mungu, hata kuacha uangamie na ulimwengu wa dhambi. Haleluya. Ikiwa umeshika uvumilivu wa neno lake, atakulinda utoke saa iliyo tayari ya uharibifu wa nchi kuujilia ulimwengu wote. Hata kuacha uangamie na hiyo nchi. Haleluya. Kwa sababu yeye anajua ndani yako mna nini. Tena anasema shika sana kile ulicho nacho, sije mtu akakitwaa, maana ashindaye atapata taji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua una kitu ndani yako mpendwa. Kile kilicho ndani yako shika sana, maana ni cha thamani, sije adui akaondoka nacho. Maana katika kushinda wewe utafanywa nguzo ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Tena anasema kunao mji mpya, utaitwa na jina la mji mpya wa Yerusalemu. Utaitwa na jina la mji mpya wa Yerusalemu. Hapo kutakuwa kuna jambo jipya limetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema tujitengee muda na Mungu. Tujitengee muda na Mungu. Kwa sababu wakati tunatenga muda na Mungu wetu, naye atatenga muda kwa ajili yetu. Wakati tumetenga muda kwa ajili yake, naye atatenga muda kwa ajili yetu. Mungu yuko, anabariki, anaponya, anatenda na anaokoa. Lakini je, nayajua hayo? Je, unayajua hayo? Je, ni muda gani ambao umeutenga wewe na Mungu wako? Wakati balaa limetoka, ndio na yuko wapi Mungu wangu? Mungu wangu uko wapi? Mungu yuko siku zote. Lakini je, ulimuita katika hilo? Bwana Yesu asifiwe. Tenga muda wako na Mungu wako. Mpe kazi yako Mungu wako. Mpe ujana wako Mungu. Mpe uzee wako Mungu. Umama wako ukabidhi mbele za Bwana. Mwambie Bwana, mimi ni mama na ni mwanadamu tu, lakini Bwana ninajikabidhi kwako. Niangalie kwa kila hatua niendayo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nitakapofanya hivyo, Mungu hatanipungukia. Hata wakati kimeumana, Mungu anajitokeza. Haleluya. Wakati kimeumana, Mungu anajitokeza. Tumesumuliwa hapa neno la Hezekia. Hezekia, Bwana Yesu asifiwe. Hezekia aliugua kiasi cha kufa, lakini Bwana akamtuma mtumishi wake, akamwambia nenda ukamwambie atengeneze mambo ya mwake nyumbani, maana kuishi kwake kumekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Naye alikuja Hezekia akaambiwa na mjumbe aliyetumwa na Mungu. Na alipokuwa amesikia ujumbe ule, hakumjibu yule mjumbe kuwa nimesikia ama hapana. Aligeukia ukutani, maana alijua kunaye anayenena naye na akamsikia. Akageukia ukutani, akamkumbusha Bwana katika wakati aliokuwa na yeye, katika matendo aliyotenda na yeye, katika kazi alizozifanya na yeye. Haleluya. Bwana akaguswa tena na ombi lile, akamtuma tena huyo mtumishi, huyo mjumbe, akamwambia rudi kwa Hezekia, kamwambie nimesikia kilio chake, nimeona hata machozi yake, nimemuongeza miaka 15 na baraka. Haleluya. Baraka zile alizoongezewa na miaka ile aliyoongezewa, hazina zake zikajaa. Ndio maana walipokuja wale watu kutoka Kaldayo, Wakaldayo walipokuja, ikabidi awaonyeshe Ya kwamba hata wakati akiondoka azichukue, akasahau kwamba ana familia. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo tutenge muda kwa ajili ya Mungu, ambapo kikiumana tutamgeukia na tumwambie na atusikie, kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Nimesema ya kwamba sisi ni wathamani kuliko ndege wa angani. Sisi ni wathamani kuliko hata wanyama wa msituni, maana sisi tumeumbwa kwa mfano wake. Sisi ni bora kuliko hao wanaorukaruka, maana hao ni hayawani, lakini sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tuna uwezo wa kufanya kazi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hao ndege wanaweza kuamka saa 9, na sisi je, ni kipi kinachotushinda? Haleluya. Tujaribu wapendwa, na tujitoe na tutenge muda kwa ajili ya huu wakati wa Mungu. Kichwa cha ujumbe kilikuwa ni tumtumainie Mungu kwa kila kitu. Mtumainie Mungu kwa kila kitu. Kila kitu. Hatua yako. Nimesema tunahangaika, Bwana hututayarishia yeye. Haleluya. Mungu hukutayarishia. Mungu hutoa mtu mahali kwa ajili yako. Mungu hutengeneza sehemu kwa ajili yako. Lakini je, umekaaje wewe na huyo Mungu? Unalia, unalala kuchelewa, unaamka mapema, huna muda na Mungu, ukija ni usiku, huna time ya kumtafuta, huna time ya kusema kitu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Mungu yuko pale mbinguni, anasema mwanangu, hata nakuhurumia. Kumbuka basi angalau hata kidogo, niambie shida yako, una tatizo gani? Lakini huna nafasi ya kuongea hiyo, kwa sababu akili yako imefungwa na mbio zako, na akili zako zinakusukuma kwenda. Maana shetani yuko mbio, anasukuma nafsi yako tu, anaiambia kimbia, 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 kila saa uko mbio. Sikupenda kwako mpendwa, ni shetani anayekukimbiza. Rudi chini, tafuta muda na Mungu ili hayo majanga yote ya kuondokee. Mimi nimefikia hapo, namkaribisha Baba.